Naam, ndugu yetu wa Agalus TV, leo tumekuletea mambo 10 au njia 10 utakazoweza kuzifanya kwa ajili ya kupunguza gharama za chakula katika ufugaji wako huu wa kuku. Yaani kuna njia tofauti tofauti au mambo mbinu tofauti tofauti ambazo zinaweza kukusaidia wewe kama mfugaji kuhakikisha basi gharama zinapungua. Sasa katika hizi njia au mambo haya tutakaweza kuambia hapa ni wewe kuangalia mazingira yanayokuzunguka. Ukiweza kuyatumia basi tunaamini kabisa kwamba gharama za ulishaji zitaweza zikapungua kwa zaidi ya 50% katika ufugaji wako huu wa kuku. Moja ya njia ambayo inaweza kukupunguzia gharama ni kuchanganya chakula wewe mwenyewe hapo hapo nyumbani kwako. Ndugu yetu, uchanganyaji wa chakula ni kanuni na kuna formula mbalimbali zinazoweza kutumika katika kuchanganya chakula. Uchanganye chakula cha aina gani, uweke nini na nini, uweke kiasi gani katika kuandaa chakula chako nyumbani, kitakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza gharama. Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii. Kitu cha pili ni ulishaji wa majani mara kwa mara. Yaani majani yana faida kubwa sana kwa kuku, lakini yanapunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Endapo kama utawapa majani mabichi kuku wako mara kwa mara, angalau basi kwa siku mara moja, tunahakikishia kwamba gharama za ulishaji wa chakula kitapungua kwa kiasi kikubwa sana sana. Na njia ya tatu ni kutengeneza ile hydroponic fodder. Hydroponic fodder ni haya ni nafaka zile unaziotesha na zinapoanza tu kuchipua pale, mimea ikiwa bado midogo kabisa, basi unawapa kuku wako wanakula. Unatumia nafaka tofauti tofauti kama mtama, uwele, ngano. Unaweza ukatumia hizi nafaka kutengeneza hizo hydroponic powder, na zipo video vivyo tulishatoa kuhusiana na utengenezaji. Na hii hydroponic powder ni ile ambayo watu ambao eneo linalowazunguka hakuna majani kiurahisi kwa ajili ya kuku. Unaenda tu unanunua ngano kwenye eneo linalokuzunguka, basi ngano rahisi unaweza kupata, au uwele au mtama, nafaka unaweza ukaotesha pale pale nyumbani kwako tu. Unatumia tu vifaa tu vya kawaida kama vile ndoo, mifuniko, vitu kama hivyo unaweza ukatengeneza. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia jinsi gani ya kutengeneza hizo. Njia nyingine ni kuloweka nafaka. Yaani unachukua nafaka unaloweka kwenye maji kwa muda wa siku 3 hadi 4. Hapa unatumia tu ndoo na maji. Nafaka ukiloweka huwa inavimba au ukubwa wake unaongezeka. Kwa hiyo unaweza kuwa na sado moja ya nafaka, kwa mfano una sado moja ya ngano ukailoweka kwenye maji, au una mahindi ukaloweka kwenye maji, ndani ya siku 3 yale mahindi yataongezeka ukubwa, na ukitoa yale maji unachuja unamwaga, ukiwapa kuku, kwa hiyo inaweza kaongezeka zaidi ya mara mbili ya kile kiwango ambacho umeweza kukifanya. Hii itasaidia vile vile kuongeza idadi ya chakula kwa ajili ya kulisha kuku wako. Kwa hiyo kama ufahamu njia vile vile unaweza uka comment hapo tukakusaidia zaidi jinsi gani ya kuweza kuandaa, jinsi gani ya kuloweka nafaka kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa chakula au wingi wa chakula kwa ajili ya kuku wako. Lakini njia ya tano ni kuhakikisha basi unatumia vyombo ambavyo ni si rahisi kumwaga kuku chakula, kwa sababu chakula kingi kinaweza kawa kinamwagika, kumbe kwa sababu tu unatumia vyombo ambavyo ni rahisi wao kuku kumwaga vyakula. Chakula kinapopotea basi inakuwa hasara kwako. Kwa hakikisha unatafuta vyombo ambavyo ni vizuri kwa ajili ukiweka chakula ndani kitakaa kwa muda mrefu. Ndugu yetu, ulishaji wa wadudu kama vile funza na mchwa wanasaidia zaidi vile vile kwenye kupunguza gharama. Yaani unaweza ukazalisha funza hapo hapo nyumbani kwako kwa njia rahisi kabisa na funza wakatoka. Unatumia tu pumba na maji, basi funza wanaweza wakatoka, na funza hawa watasaidia wao kuliwa na kuku na kupunguza gharama ya ulishaji wa chakula. Zipo video tulishatoa hizo kuhusiana na jinsi gani unaweza kuzalisha funza nyumbani kwako. Kama hujaweza kuipata vile vile unaweza ukatuandikia hapo tukakutumia, au unaweza kutafuta ndani ya chaneli hii jinsi gani ya kuweza kuzalisha au kuotesha funza nyumbani. Katika chaneli hii ya Agalus TV unaweza kujifunza vile vile. Kwa hiyo funza au ulishaji wa funza na mchwa unasaidia vile vile kupunguza gharama kwenye chakula chako kwa kuku. Njia nyingine ni kuhakikisha unakuwa na mzani, yaani hakikisha chakula cha kuku unaowalisha wanalishwa kulingana na kipimo. Yaani wewe usije ukachota tu chakula ukawa unawapa tu kuku. Kuku Huwa na kiasi chake chakula. Endapo kama atazidishiwa chakula, basi kile kitakuwa tu ni cha ziada kwake yeye, ambacho hakutakuwa na faida kubwa sana kwake. Zaidi sana itakusaidia wewe kama mfugaji au itakuumiza wewe kama mfugaji kujitengenezea tu gharama za ulishaji wa chakula. Hakikisha basi unanunua mizani, na baada ya kujifunza kiasi gani kuku anakula kulingana na umri wake, itakusaidia wewe unapima kile chakula ndio unaenda kuwapa kuku. Kama kwa siku anakula gramu kadhaa, basi hakikisha unafanya hilo zoezi. Unaweza kufuatilia masomo yetu ndani ya chaneli hii jinsi gani ya kuweza kupima chakula cha kuku. Kuku anakula kiasi gani kwa siku kulingana na umri wao. Kuna vifaranga wanakula kiasi gani, kuku wanaokua wanakula kiasi gani, na wale kuku wanakula kiasi gani. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe sasa kuweza kujua kwamba nikichukua kiasi fulani cha labda kilogramu kadhaa ambazo hizi zinaweza kanifikisha mpaka mwezi mzima kupitia zile kanuni za ulishaji kwa kutumia hizo gramu. Kwa hiyo masomo yetu yapo hayo, utaweza kuyafuatilia pia utaweza kujifunza. Kwa hiyo ulishaji kwa kutumia kipimo ni sahihi kabisa na itakusaidia wewe kupunguza gharama ambazo si za msingi. Njia nyingine ni hii ya ufugaji wa nusuria. Yaani hapa unatakiwa uwe na mazingira ambayo unaweza kuwafungulia kuku wako muda fulani au hata kwa wiki mara moja au mara mbili. Ufugaji wa nusuria ni muhimu sana kwa kuku, hasa kwa mfano kama unafuga kuku chotara. Hawa kuku unaweza kuwafungulia, yani wakatoka nje kama usalama wa eneo unaloishi unaruhusu. Hii itasaidia wao kwanza kufanya mazoezi kule nje, lakini kula baadhi ya wadudu, kula baadhi ya vitu watakavyoweza kuviona vitawasaidia vile vile wao kama kuku kuimarisha afya yao, na itawasaidia wao vile vile hata kwenye chakula gharama inaweza ikapungua. Kwa hiyo ufugaji wa nusuria itawasaidia kuku kuweza kujitafutia chakula nje kwa muda fulani, sio muda wote. Kwa hiyo unaweza ukaamua labda jioni unaweza kuwatoa, au kwa wiki basi angalau unawatoa mara mbili au mara moja, wataweza kutoka nje na wataweza kujitafutia chakula chao wao wenyewe. Na hakika hii kwa njia hii utaweza kupunguza vile gharama za ulishaji wa chakula. Njia hii ya tisa ni hii hapa ya kulima nafaka wewe mwenyewe. Yaani zile nafaka ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchanganyia chakula cha kuku. Mfano tukaamua kulima mahindi wewe mwenyewe. Yale mahindi yote utakayoweza kuvuna utayahifadhi, yatatumika kwa ajili tu ya kuku. Lakini hii itawahusu sana sana wale watu ambao tayari wana kuku wengi kwenye mabanda yao. Kwa hiyo kununua chakula au kununua mahindi mara kwa mara sokoni ni gharama kubwa sana na itakugharimu sana. Lakini kama utaamua kwenda utalima mahindi wewe mwenyewe na zile magunia yote utakayopata au kiasi chote utakachokipata cha mahindi cha nafaka kitakusaidia wewe sasa kama mfugaji uweze kupunguza hizi gharama za ulishaji wa kuku. Kupunguza idadi ya kuku wasiokuwa na faida ni maana yake ni kwamba kuna kuku wale ambao wenyewe wanaweza wasiwe wanataga au wasumbufu kwenye mabanda. Yaani unaweza ukaangalia kuku wako, kuku yupi ambaye hatagi. Sasa kama kuku hatagi na unaendelea tu kumlisha kumlisha, inakuwa ni hasara kwako wewe. Kwa wale kuku ambao hawana faida kwa njia hiyo, unaweza ukawatoa ukawauza ukapata tu fedha. Kwa hiyo ni wewe sasa jukumu lako kuangalia ni kuku gani, kukaa muda mrefu kuchunguza kuku wako, kuku gani ambaye hatagi kwenye banda langu. Basi unaweza ukamtoa na ukamuuza ukapunguza ile idadi ya kuku, kaacha ile kuku tu wenye faida. Lakini kuku ambao vile vile wenye hata maumbo, yani unaweza kukuta kuku ambao umbo lao ni sio zuri kwa kibiashara, unaweza ukawatoa mapema ukawaacha wale kuku ambao ni wazuri kwa ajili ya kuendeleza kizazi, na kuku ambao unahakikisha kabisa kwamba kuku wao nikija kuuza nitapata faida kubwa sana. Basi kuku wao unaweza kukaa nao ukatumia gharama yote kuhakikisha basi unawalisha vizuri. Mwisho wa siku hao kuku watakuletea faida kubwa, kwa sababu unaweza kuwa na kuku ambaye ana umbo dogo au ana kilo ndogo. Sasa yule kuku utamlisha, atakula chakula kingi sana, lakini kumbe mbegu yake haiwezi kukua na umbo kubwa. Baadaye ukija kuja kumuuza yule kuku itakuwa ni hasara kwako wewe. Hii itakupelekea wewe kuona kama ufugaji ni hasara, lakini kumbe kwa kutumia hizi njia tu hizi inaweza kukusaidia wewe kama mfugaji kuhakikisha unapata faida kwenye ufugaji wako. Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote yale ya kilimo na ufugaji, unakaribishwa sana kuuliza hapo chini, na hadi wakati mwingine.